Natumaini ni mzima wa afya mpenzi na mtazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Kadiri Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, basi hapo chini kuna neno subscribe. Kwa heshima na taazima tunaomba ubonyeze neno hilo hapo chini. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unajiunga nasi katika chaneli yetu pendwa, basi tunakukumbusha kwa moyo mnyenyekevu usisahau kulike, kucomment na kushare kusudi kuweza kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Na leo bado tunaendelea tena na tena katika swala zima la michezo, na hapa tunaendelea kuangazia katika upande wa dirisha dogo ambapo tunajua lilifunguliwa Disemba 16, lakini mpaka leo ni Januari 6, kwa hiyo ni siku nyingi zimepita kidogo. Timu nyingi zimekuwa zikifanya marekebisho, lakini leo tunaenda kuangazia kidogo kwa upande wa Simba. Wameonyesha nia ya dhati ya kufanya usajili, na hii imetokana baada ya kocha mkuu wa Simba Mr. Robertinho aliyekuwa ni kocha mkuu wa Vipers kwa msimu uliopita kuonesha nia ya dhati ya kuwahitaji kuwasaidia Simba katika usajili huu wa Manzoki pamoja na Bobosa. Kwa hiyo kocha Ferdinand Robertinho ameweza kuliweka wazi kwamba yupo tayari kwa kuisaidia klabu kupata saini za wachezaji hao, maana anawajua vizuri, alikuwa ni kocha wao mkuu kwa msimu uliopita na mpaka anatoka ni wachezaji waliokuwa katika msimu mzuri, japokuwa tunajua Mr. Bobosa na Mr. Manzoki alikuwa katika ligi ya China, lakini Mr. Robert ameweza kuthibitishia club kwamba ana uwezo mpaka kabla ya dirisha kufungwa, basi anaweza akawa amepata saini za wachezaji hao. Kwa hiyo ni matumaini makubwa kwa wanasimba kwamba kocha mkuu mpya huyu aliyeletwa anaweza kawa na matumaini makubwa katika usajili wa Manzoki pamoja na Bobosa. Mimi na wewe hatujui ni lini watakufika Simba, lakini tunaamini muda utakapofika tutaweza kujua. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kuna neno subscribe. Until next time, bye bye.